Kwamba asikupite. Aachilie Roho wake Mtakatifu ndani mwako akakuongoze wakati ambapo unahisi umeshindwa. Acha Roho Mtakatifu akusaidie mahali pale. Usienende na akili yako, usienende na nguvu zako, usienende na ile maarifa yako, usienende na jinsi watu wanavyotaka, bali Roho wa Mungu akakuongoze. Roho wa Mungu akakupe uwezo wa kushinda kila maovu, ya kushinda kila mateso, ya kushinda kila majaribu. Roho Mtakatifu wa Mungu, tunaalika uwepo wako mchana wa leo. Tunaalika uwepo wako, Mtakatifu, uwepo wako katika maisha yetu, uwepo wako katika mioyo yetu, uwepo wako Ebeneza, uwepo wako Roho Mtakatifu. Unasema ya kwamba tunapokuwa na Roho tutashinda yote. Tawala Roho wa Mungu, tawala Roho Mtakatifu wa Mungu, tawala maisha ya kila mmoja, tawala maisha ya kila mmoja. Usiondoe Roho wako Mungu wangu katika maisha yetu. Usichukue Roho wako Baba, usimuondoe katika maisha yetu, usimuondoe katika maisha yetu. Unapomuondoa tunakosa kibali, unapomuondoa tunakosa Baba kinga, unapomuondoa tunakosa mwelekeo. Tunaitisha nguvu zako Roho, ukashuke juu ya kila mmoja, ukashuke juu ya kila mmoja, ukashuke juu ya kila mmoja. Ewe Roho Mtakatifu wa Mungu, tunaalika uwepo wako, tunaalika uwepo wako, tunaalika uwepo wako. Chukua nafasi katika maisha kila mmoja. Achilia utakaso, achilia msamaha, achilia urejesho, achilia ukombozi katika jina la Yesu Kristo. Tawala Roho wa Mungu, tawala Roho wa Mungu, tawala Roho wa Mungu, tawala Roho wa Mungu. Fire, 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 fall on me. Fire, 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 fall on me. Like the day of Pentecost, fire fall on me. Like the day of Pentecost, fire fall on me. Say fire, yeah, fire, fire, fire fall on me. Fire, fire, Tungejua maana ya Roho Mtakatifu, kama tungejua Roho Mtakatifu anamaanisha nini. Unajua kuna wengi wetu huwa tunaomba, lakini tunaomba tu kwa Mungu peke yake. Tunakosa kujua ya kwamba kuna Mungu Baba na kuna Mungu Mwana na kuna Mungu Roho Mtakatifu. Na Biblia inasema ya kwamba na hakuna yote anaweza fanya kazi pasipo mwingine. Sijajua umekuwa ukiomba kwa njia gani. Huenda ikawa umekuwa ukiomba kwa Mungu tu, lakini umesahau kuna Mungu Mwana na kuna Mungu Roho Mtakatifu. Huenda ikawa umekuwa ukiomba kwa Mungu Mwana, lakini umeacha Mungu Roho na Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kuna nguvu katika Roho Mtakatifu. Ndiposa Biblia inasema and we shall receive power when the Holy Spirit comes upon us. Bila Roho Mtakatifu hatuwezi. Bila Roho Mtakatifu hatuwezi. Bila Roho Mtakatifu hatuwezi. Unataka tusimame kwa miguu yetu kama uko na uwezo wa kusimama. Na siku moja kama ukiwa tu kwako katika yale maombi yako, na uite tu uwepo wa Roho Mtakatifu wakati ambapo unaanza maombi. Anza kwanza kwa kusema Mungu Baba na Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, ninakualika katika maombi haya. Na uone jinsi ambavyo uwepo na mazingira itakuwa imebadilika, kwa sababu kuna nguvu katika Roho Mtakatifu. Ndiposa Biblia inaanza ikisema ya kwamba na Roho Mtakatifu alikuwa amelea juu ya maji. Siku ya leo tunataka tuite Roho Mtakatifu katika maisha yetu, kwa sababu bila Roho tunachanganyikiwa, bila Roho tunakosa mwelekeo, bila Roho tunakosa matumaini. Tunataka tuite nguvu za Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Tusifanye kama vile watu wamezoea kufanya, kwa sababu nguvu za Mungu ni mpya kila wakati. Ukisimama na kusema ninamwelewa Mungu, hauwezi, kwa sababu hauwezi ukaelewa Mungu. Ni labda ukuwe na Roho Mtakatifu. Tunataka tuite nguvu za Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na Roho Mtakatifu, hata kama adui alikuwa amekupangia nini, kwa kukutazama tu hivi atasema unanichoma. Na imagine hauna moto. Atakutazama tu hivi na aseme mimi ninachukia mtumishi Mira. Ni kwa sababu ndani mwake anapomtazama. Nilikuwa ninafundisha watoto nikawaambia kwamba na Roho Mtakatifu ndiye mwangaza. Ukiwa na Roho uko na mwanga ndani mwako. Tunataka tuite Roho Mtakatifu. Tumekuwa tukiteswa na watesi wetu, maadui zetu wametuhangaisha. Huenda ikawa ni labda Roho Mtakatifu hajalishwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka kukaribisha uwepo wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu na katika moyo wetu, ya kwamba tukiondoka mahali hapa tutakuwa na nguvu ya kuomba, tutakuwa na nguvu ya kufanya chochote, kwa sababu tuko na Roho. Mungu ametuahidi tunapokuwa na Roho tunapokea nguvu. Sio maneno yangu, ni maneno ya Bwana Yesu asifiwe. Bwana Mungu, tunasema ni asante.